Yaani umeamua kunifanya hivyo after all sacrifices tumeenda through. Yaani tulikuwa married lakini ukaamua kuniacha na mtoi mdogo. Juu umepata better life ukaamua kurudiana na ex wako Mike. So kitu wenye iko Tracy, wewe ulikuwa married.
Hey.
Uliachana na bwana.
Tena akawacha mtoto. Yaani mwanamke nilikuwa nakudharau, sasa nimekudharau zaidi.
Nani aje unaepa mtoto wako for real?
Si ati niko stable that much yenye naweza shughulikia mtoi.
Huo mtoto ulimwacha akiwa how old? Umesema sasa yako 4 years.
Some months. One year, some months. Sikumbuki.
Yeye mwenyewe hata ajui alizaa huyo mtoto lini ukifuatilia.
Ulikuwa hapa ndani wakakufukuza wakiwa wote pamoja.
Ehe, alafu wananitupia vitu zangu nje.
Hey bro. Bro, hata huruma una miaka 5.
No, sawa, ni sawa, sina huruma.
Mbona amhurumie na hezi mpea mtoto? Mbona amhurumie?
Okay, cheki,
Tasa stahili kuhurumiwa.
Wewe
cheki bro.
Tasa stahili kuhurumiwa, utoke na huko nje.
mbona hutaki tena kupimwa na mimi? Swali.
Cheki.
Before tuende mbali, please make sure mme like, share na msubscribe. So kuna hii rada bro, si utulie.
Acha bwana. Ah, bana, kitu gani?
Yeah.
Huyu nimekuita hapa juu ya huyu kinyangarika. Huyu tasa bana alienda kejani akachukua do.
Alichukua kutoka wapi?
Tunawekanga do pale kwa safe.
Eh.
150,000. Ameenda akachukua. Hiyo do inanisaidianga ku run hizi ma errands dogo dogo nini nini project ndogo ndogo pia. Pia hiyo do ilifaa nitoe mzigo. Mzigo inakaa manzee do hakuna. Sio ni vitu gani anafanya?
Hivyo unajua hiyo story.
Ah.
Hiyo story naijua vizuri sana. Ona mizigo yenye anaenda kuleta. Hizi ndio mizigo anangoja port hizi.
Bana niko na mizigo bwana zinakuja, hakuna do.
Hakuna mizigo iko mahali. Hakuna mizigo iko mahali. Hii ndio mizigo, hizi ndio projects.
Ala.
With my money unashinda kuzunguka ukiendea mizigo ya hii type. Hii ndio mizigo, hakuna mizigo ingine. Ndio maana nilichukua hiyo pesa na sirudishi.
Ona bro.
So.
Tuko na biz tunafanya na udem. Sawa sawa. Kuna errands zingine mimi nafaa ni zirun up ma projects mbili tatu, unaona? Zingine si lazima nimshow. Si lazima nimwambie. Siku zingine si lazima nimwambie ati naleta mzigo, naleta nini. Sasa hii manze nafika kejani hakuna pesa. Hizo ni vitu gani?
So unataka Eva arudishe hizo pesa.
Manze arudishe do.
Aturudishie pesa.
Eh. Eva.
Pesa yangu imekuwa ikitumika vibaya na sitakubali tena. Nimeshanuka sasa, nimefungua macho.
Ni pesa mmetafuta na yeye.
Mimi sitaki.
Ni pesa mmetafuta na yeye.
Mmetafuta na yeye wapi? Tumetafuta na yeye ulikuwa? We kazi ni kukuja kukula tu pesa.
Si mmetafuta na yeye.
Hizi ndio mizigo naongelelea.
Hiyo pesa mnastahili kusplit Mnastahili
Hizi ndio mizigo naongelelea hizi.
Hiyo saa hii ni pesa yetu.
kusplit hiyo pesa equally.
Hakuna pesa iko mahali. Hiyo pesa mimi ni yangu 100%. Nimekuwa nikimuinvolve kwa biashara zangu na hasikii maneno.
Na kama umemuinvolve kuna ideas alileta hapo.
Saa hii ameamua kuoa mtu mwingine. Saa hii juu ameamua kukuwa na mwanamke mwingine, waende watafute from scratch. Pesa yangu nayo haitoki mahali. Not to talk hata kwenye zenye ziko kwa account. Naweza freeze very fast.
Bwana. Kuna ona hata kama ni
Pesa ni yangu. Yaani mimi sitaki kujua biashara zako, anza tu fanya fund biashara zako huko kwenye huko. Sitaki kujua.
na nili wewe ndo
From today hakuna coin yangu
Akupe hizo pesa.
ulinisema, wewe ndo
unashika.
Akupe hizo pesa ndio tuende tuanze biashara ingine.
story na biashara sikuwa nataka. Wewe ndo ukaanza kuniambia nyo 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 nyo.
Sasa uko nje ya biashara sasa.
Hiyo biashara siendi nje, niko ndani.
Usitake tena mambo ya biashara yangu. Uko nje ya biashara. Soma soma lebo sahi bro.
Niko ndani ya biashara. Ala.
Sasa tufanye hivi. Unajua pia Eva alikuwa amenicomplainia.
Hii kitu gani?
Mwambie aturudishie hiyo pesa.
Unasikiza Mike? Unasikiza Mike? Eva alikuwa amenicomplainia, ananiambia ati since alipata ati wewe unalipia sister ya Tracy school fee.
Ehe, hizo ndio project zenye naongelelea.
Sasa mtu atasaidia wengine? Mtu atasaidia?
Kidogo tu bro.
Yeye
Watu wasaidie.
Vile wewe nilikusaidia alafu saa hii unasimama unanitusi mbele ya ulimwengu wote.
niulize. Okay, sawa. Sasa nikwambie, nilikwambia unisaidie. Mi wakati ulikuwa unanipenda.
Haya ni sawa. Sasa wenye unasaidia utawasaidia kutoka mfukoni mwako.
Ona sasa nilikwambia unisaidie. Mimi ulikuja kunipenda mimi.
Utawasaidia kutoka kwa mfuko wako.
Unaona mwenyewe cheki bro.
Mimi hakuna shilingi yangu ingine inaenda kufund wanawake huko, sijui kina
Pesa mna split equally.
Tulikuwa in love na udem mwenyewe akaanza kunibaia sijui nini.
masista wa kina nani hapa.
Nilikuwa nakwambia unibaie, si ungewacha. Mimi ndo nilikuwa nakwambia.
Sungeacha. Eh.
Ala.
Sasa
Ona huyu kitu gani?
unaona Mike alikuwa amenipigia simu kidogo tu.
Ah bwana.
Mike alikuwa amenipigia simu akaniambia na nisiwaambie. So kitu Eva anataka hapa apart from kujua ukweli juu after yeye amegundua ati unalipia sis ya Tracy school fee, anasema there's more to it. So Kenya angependa ni tuangalie simu ya Tracy.
Mwaze.
Mo gani tena?
Huyu mwanamke anawaambia hana kichwa.
Sanitize simu ya hii mwanamke.
Huyu mwanamke hana akili.
Ndio ujue vitu zenye naongelelea ni ukweli.
Mwanamke afikiri. Afikiri.
Mbona hutaki?
Sasa cheki bro.
Ona.
Mbona hutaki simu yako isanitiziwe?
Sijakataa, sijakataa.
Cheki, cheki brother, reason na
Haya, toa simu
Mbona
mimi eh.
isanitiziwe basi.
usisanitize ya mzee wako?
Sasa uko na wacha niongee bwana,
Ni yako ndio nataka, ndio tujue vizuri zile
Mzee akiongea unanyamaza.
nisikize niongee.
Mzee akiongea
Unasikizwa nini?
Ala.
unanyamaza.
Mzee mgani huyo? Huyo ni mzee
Ulilelewa na
Sasa
wako, sio
nani?
uko na mtu ako na uwezo wa
mzee wangu. Ndio maana mimi saa
Mzee wangu akiongea
kusaidiana.
hii kutoa kwa project zangu.
unanyamaza. Mzee wangu akiongea unanyamaza.
Mtu ako na uwezo wa kusaidiana, nisisaidiane?
Eh.
Oh, uko na uwezo ambao mimi nimekupa mimi, si ndio?
Nisisaidiane?
Enda upe mwingine.
Nasaidiana.
Ndio maana nime withdraw hiyo uwezo sasa.
Enda upe mwingine.
Enda ukateseke na masikini wenzako huko.
Hakuna kudraw. Kwa hii safari tuko wote.
Tuko wote.
Mimi
Tuko wote.
Tafadhalini, hebu
nimeshashuka.
Ala.
Eva tulia kiasi.
Mimi sijui
Unashuka
Sikutuli,
kama kuna kitu sanitize
ukienda wapi?
nimeshashuka kwa hii story.
Tulieni, tulieni.
title.
Mnajua mkiwa back and forth
Ati mko kwa hii story peke yenu wote. Mko kwa hii
Yeah.
hatutaelewana hapa.
story peke yenu.
Hakuna
Eva tulia.
Ongea polepole utatutemea mate.
Nimeshashuka. Uko na sukuma kwa meno.
bwana.
Poa.
Ah, wewe kwenda.
Nyamaza.
Eva tulia tu kidogo.
Kitu gani?
Tracy, tusaidie simu yako tuangalie.
Simu yangu inaingilia wapi
Toa
Tena story ya
hapa?
simu malaya.
simu tena.
Ni nini nakusumbua?
Simu yangu inaingilia wapi? Kama anataka kusanitize, sanitize ya bwana yake hapa.
Toa simu.
Hmm? Si lazima sanitize yangu.
Unajua
Nini anataka kuangalia kwa simu yangu?
Toa simu ndio muone zile project zenye huyu mwanaume amekuwa akiongezea hapa.
Wewe bwana, acha kutuweka mkono huku.
Utafanya nini mkono ndio hiyo?
Ati
Eh,
bro, acha bro, acha
Demu ananiambia nitafanya nini?
unastahili utandikwe.
Wewe. Ehe.
Huyu unastahili utoe belt utandike.
Msichana ananiambia nitafanya nini?
Hebu ona huyu.
Unatoa belt unamtandika.
Mimi penye natoka wasichana huwa waongeleshwa wanaume hivi bila
Penye natoka wanaume huwa ndio vichwa vya
tulia Eva, Eva tulia.
Tandike kofi.
Tulia.
familia.
Ala.
Eh?
Mimi hata siwezi kutetea.
Wanaume huwa hawatumii pesa za wanawake kwenye natoka.
Nilikwambia unisaidie. Nilikwambia unisaidie.
Tulia, tulia, tulia.
Shut up.
Ngoja.
Shut up.
Ala.
Toa simu isanitiziwe,
Na
Si
wachana maneno
mbona
ninatoa.
ya mkono.
unafinya?
Si ninatoa.
Mbona nini mbona unaficha?
Si ninaweka security kwa vitu zingine za job hapa.
Ana
Si babe nilikwambia kuna project ya kazi hapa.
Hey, security vitu za job ama wanaume wenye ako na wao.
toa tu simu.
Mbona unaficha pia wewe?
Ehe, anaficha nini?
Sijaficha, nilikuwa natoa password.
Hapana.
Ni nini anaficha?
Hapana.
Tulia.
Kwani mbona ni kama una delete ma messages hapo?
Sija delete.
Na
Hakuna ni sana delete.
Hata udelete uko na anti delete tutazipata tu.
mapicha ana delete.
Unatusutisha hapa bure.
Penye natoka wanawake si waongeangi mdomo mdomo mdomo.
Babe, huyu mwanamke sijui anafikirianga aje. Si ufanye tu kufile
Kwenye
Hii ni nini?
divorce.
natoka wanaume hawatumii pesa za wanawake.
Na huku niliingia wapi huku?
Tafadhali tusaidie tu simu, tusiongee mingi.
Wanaume wanajua kujifanyia kazi.
Unajua tunaongea mingi na hakuna kitu
Unataka
Wewe
tunasolve.
kusanitize nini? Nini unataka kuangalia?
Amechukua pesa, amechukua pesa yote nitachukua kwa sababu ni yangu.
nilikwambia unisaidie. Nilikwambia unisaidie.
Sasa hapo nimekoma kukusaidia, wacha kushinda kucomplain.
Unataka kuangalia nini?
Unaita watu hapa wakuja kukuambia nini?
Unataka kusanitize nini?
Hebu tunataka tu kuangalia maybe
Call log.
Mpatie tu simu angalie babe.
kuna vitu ziko hidden.
Babe, unajua
Kuna vitu ziko hidden.
Kazi ni kunipea hapa tu pressure. Unanipea pressure at my own cost.
usikae naye for long.
Eva, ulikuwa unataka tuanze na wapi?
Yaani angalia mahali popote penye panawezekana, WhatsApp,
App gani?
Na wewe pia utoe hiyo simu yako tuangalie.
messages, sijui wapi.
Tuangalie utafund wanaume wangapi.
Muangalie huyu anaongea.
Ati anafund wanaume wangapi?
Mwizi wa wanaume ndio anaongea.
Sikwambia mtu anisaidie kwa maisha.
Hey.
Sasa naanza sasa utasaidia ni
Kettle boiling pot black.
Ana force issues.
shit.
Wewe saa hii sasa ndio una force issues. Eh?
Wewe ndio
Nyamaza wewe
Na mbona
umekataa
bwana.
unakuja kuuliza pesa yangu?
kuachwa.
Ah,
Unakuja kuniuliza pesa yangu kwa sababu gani?
Ni pesa mmetafuta nyi wote. Ni pesa mmetafuta nyi wote.
Hakuna, pesa yangu ni pesa yangu na hakuna kitu mtafanya.
Sio pesa yako, ni pesa yake. Na pesa yake ni yangu.
Saa hii wewe hiyo sijui ni side boy wako ama ni side cock wako, shida ya kwako wewe na wewe, nyinyi ni masikini.
Call him whichever name you want. But mimi na yeye.
Mwanaume hata hajui kufanya kazi, kazi ni kutumia tu pesa.
kwenda huko.
Unasimama mahali kuna wanaume uongee, unasimama mahali kuna wanaume uongee nini?
Pere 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 mdomo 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 nini?
Wewe unasimama mbele ya wanawake ukisema nini? Ati umefund mwanaume.
Mimi mwenyewe najua kujitafutia.
Na bro, mbona unapatia udem nafasi ya kuongea?
Mi hii kitu sioni kama itawahi isha. Juu huyu msichana hataki kukubali ameachwa. Unaona? Na nilikwambia ufile tu case, uachane na huyu mwana, umdivorce.
Mbona huyo sijui mume wako sijui nani hataki kukubali kuwa hana pesa.
Wewe nyamaza.
Okay, nimeona Messenger haina kitu.
Maskini.
Kwa message naona hapa
Hiyo simu iko safi. Hakuna kitu mna sanitize hapo.
kidogo kidogo tu.
Hmm?
Kwa message hapa
Mnastahili msanitize simu ya huyu mama ama ya bwana yake.
naona Airtel, naona Kenya Power. Naona M-Shwari.
Mazi, there's nothing hapo mnatafuta. Mimi hata mwambie
Wewe kama
Bro, usitafute
hakuna kitu hapo.
umenyamaza, kama hakuna kitu hakuna kitu.
mambo mengi tena bana.
Mbona una try kudig huko?
Usilete hapa story mob tena. Usilete story mob hapa tena.
Kuna Hustler Fund.
Vitu zingine kwa maisha.
Kuna KCB.
Ingia hapa.
Huyu mwanamke nimekwambia uachane naye. Na hataki kukubali.
Kuna NCBA.
I wish ningejua.
Madamu, kwani una bank na banks ngapi wewe? Una bank mingi.
Nimekwambia vitu zingine ni za job.
WhatsApp, hebu niwekee hiyo password ya WhatsApp.
Kwani WhatsApp pia mnaangalia?
Niweke tu password.
Mweke, mweke tu.
Si I thought mnaangalia za M-Pesa na transactions.
Mweke tu, mweke.
Niweke tu password ya WhatsApp nicheki.
Mweke tu. Mweke. Toa. Sawa.
Kwa sawa.
Chukua, sawa.
Shika.
Nichukue.
Vitu zingine kisirani tu kwa maisha. Vitu zingine ni swara tu.
Na huyu ndio swara.
You have seen nothing. By the time, na niliwaambia last time, by the time I am done with you.
Huyu ndio swara. Na urudishe hizo pesa.
Hey, hey.
Sasa nani anakuongelesha huyu?
Wewe endelea kuimba. Eh? Ongeza volume na hiyo wimbo yako unaimba.
Urudishe hizo pesa.
Niliwaambia by the time it is just the start. Eh. Aka ni kadogo tu kenye nimewaonyesha na mnakuja hapa ni kama mmekanyaga pilipili. Hey, hey.
Kwenda, nyamaza.
Hebu ngojeni mtajionea.
Nadhani umefanya kitu ya maana kuchukua pesa ya mwanaume.
Yaani bado sijafanya za maana. Eh? Hizo pesa umekuwa ukidanganywa nazo ni pesa zangu. Jua mwanaume wako ni maskini.
Hakuna kitu utafanya.
Hebu kiasi kiasi tu tunaangalia.
Hakuna kitu nimefanya, nitafanya na nishaanza kufanya mwanaume.
Hakuna kitu utafanya bwana. Acha kututisha.
Eva tulia.
Mi mwanamke hizi nitisha kitu
Eh.
Eva tulia.
gani?
Nilisikia mamako akisema
Eva tulia.
Wacha bwana.
nitauza kuku tatu zenye nilimnunulia masikini nyinyi.
Ala, kwenda huko.
Enda uziwe kuku na mamako.
Sasa hapa tuko nini? Kiasi kiasi.
Mamangu yuko kwa histori, usitaje tena
Mama
Si unaona Eva?
mamangu.
yako aende akakuuzie kuku.
Eva
Usitaje tena
Eh,
angalia.
mamangu kwa histori.
masikini.
Ngoja Eva angalia pia we Eva tulia.
Na usipewe mwanamke simu yangu ashike.
Tulia Tracy.
Mwambie asitaje mamangu.
Hii yako siwezi shika, naweza hata katika mkono.
Simtulie. Tulia Eva tulia. Unaona hapa?
Soma tu nisikie, hata sitaki kuangalia.
Angalia, you need to see this. Unaona hapa kwa hizi messages.
Hey.
Unaona hapa hakuna nini. But tukiingia kwa archived hapa, unaona tukiingia kwa archived hapa.
Eh, huko kwenye anakuanga ameficha vitu.
Kuna chat fulani iko archived. Si ati imefichwa but iko archived. So ukiscroll hauwezi iona.
Hiyo ni kuficha.
So
Ni za
Eh?
Martin
job.
Waacha kurembesha kuficha vitu.
ni nani? Martin ni nani? Tracy.
Colleague.
Colleague wa job. Pia Mike anamjua.
Wewe, soma hizi message tujue Martin ni nani.
Okay.
Martin
Martin alikuwa amekutext hapa November 2024. Alikuwa ametext eh? Yaani umeamua kunifanya hivyo after all sacrifices tumeenda through. Tracy akamwambia wewe Parrot, wacha kuongea mingi hapo, unanisumbua akili bure na hakuna kitu tunasaidiana na wewe. Martin akamwambia yaani tulikuwa married lakini ukaamua kuniacha na mtoi mdogo.
Hey, I said it.
Kidogo kidogo ndio tunaanza,
Vile mnafikiria.
Nilishasema I said it.
eh?
Second hand materials. Mtu kelele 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 huku umewacha mtoto huko sijui Shamakhokho sijui wapi. Eh? Una
kimaliza kuongea
Kiasi wacha
huruma?
utatuambia.
nimalize kusoma.
Una hata huruma ya watoto?
Hebu just bring back my
Eva tulia. Hey,
Huyo mzee wangu sijui
phone.
Eva si ungoje nimalize kusoma.
nini. Eh, soma.
Ai? Eh.
Mnaona mwanamke venye uona.
So uliamua kutua sasa Tracy akamwambia na sasa utafanya nini bro? Sasa na hakuna kitu tulikuwa tunasaidiana. I moved on sababu I had a better life. So huyo akamwambia so ndio maana juu umepata better life ukaamua kurudiana na ex wako Mike. Akamwambia kwani sasa mimi ile maisha naishi hawezi manage nayo. So kitu wenye iko Tracy, ulikuwa married, uliachana na bwana
Hey. Tena akawacha mtoto. Yaani mwanamke nilikuwa nakudharau, sasa nimekudharau zaidi. Eh?
Hiyo si ni mambo ya kawaida.
Acha nikwambie, afadhali mi niko na mtoto.
Mambo ya kawaida.
Afadhali mi niko na mtoto. Wewe tasa huna.
Wewe na tasa, wewe na mtoto mwenye amekufa hauna tofauti na mwenye amekufiwa na mtoto.
Ako hai.
Wewe nimejua niko na mayai na nazana ako hai.
Uliwacha mtoto wa nini?
Ako hai. Mi si kama wewe mwenye anabeba mimba na anatoa.
Nimekudharau. Madharau, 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 nimekudharau.
Wewe si ulitoa yako? Si ulitoa?
Uko na evidence gani nilitoa?
Kwenda huko.
Labda hata mwanaume wewe ndio uzalishi unapiga
Kwenda
Unabebaje mimba?
hapa mbele.
huko.
Ona mwanamke anabebaje mimba wiki 2?
miezi 3. Ilikuwa miezi 3.
Hata hiyo miezi 3 ilionekana, haikuonekana, alitoa.
Sasa nikuulize, sijakataa.
Sasa si afadhali mimi mwenye nilizaa?
Ulizaa alafu ukawacha.
Afadhali mimi mwenye nilizaa.
Wewe na wale wa kutupa kwa choo mna tofauti, muangalie.
Sasa
Wewe ndio ulitupa kwa choo.
Umalaya inakusumbua.
nikuulize.
Yaani unawacha hata mtoto mdogo ukuja kupiga umalaya Nairobi.
Chana na ongea.
Eva tulia kwanza.
Ni sawa, nasikiza, nasikiza.
Wacha niulize, nikuulize Mike, unajua huyo Martin?
It's okay.
Anamjua.
Wewe ndio umuulize.
Kusema kweli Martin namjua.
Ulikuwa unajua Tracy, kwa hivyo ulikuwa unajua, kwa hivyo ulikuwa unajua Tracy hata before Tracy apatane na huyo bwana yake anaitwa Martin.
Martin namjua.
Na were you aware that Tracy aliachana na mtoto mdogo akaachia bwana yake akakuja kukaa na wewe?
Kila kitu najua.
Babe, si wewe ndio uliniambia.
Hiyo ni vitu ya kawaida. In fact kwanza mimi ndio nilimwambia move huku kwa sisi.
Ona, yeye ndo aliniambia niachane na huyo mse. By the way, huyo mse alikuwa anani waste.
So tukaona ni vizuri to start a new couple, tuanze na new marriage na tuko hapa tunang'ang'ania marriage yetu, si kama huyo mwanamke hapo tasa.
Na ni aje bro ulimu encourage Tracy achane na bwana yake mkuje mkanae?
Mambo ya kawaida, vitu zina happening kwa dunia, ni mapenzi mazee.
Okay, acha tu, unaona huyu alikuwa first love wangu. So tulikuwa tukidate na yeye until mambo na issue na marriages na relationship.
Mambo ikaenda break tu hapa pale, nini, mambo ya kawaida ya maisha tu, alafu sasa tukarudiana tena, ndio nikamwambia kama huko kacha nao.
So Eva, unasikia hao wanasema tuwezi pata mtoto and at the same time Tracy ameachana na mtoto wake. Huo mtoto wanapigania, wanasema ati wewe huwezi pata, ndio maana wako pamoja. Alafu Tracy ameacha mtoto.
Huyo hawezi pata mtoto.
Thank you. Unaona sasa hata hiyo kitu ni kama I make sense in a way.
Huyo hawezi, huyo hawezi.
I make sense hata umeona. It is not making sense.
Nimeona.
Na nimeanza hata kufikiria hawa watu wanafanana, eh?
Wewe unasema sasa, wewe umeanza kuwa saidia ODM sana.
Wewe ni baba mgani unataka mtoto unaambia mwanamke awachane na mtoto wake akuje mkuje kuzaa mwingine. Alafu wewe mama unawacha.
Hizo ni vitu za kawaida zinafanyikanga bwana.
Unaona vile hawana huruma. Una hata huruma na huyo mtoto wako umewacha.
Vitu zinafanyikanga kwa dunia. Hizo mambo zi happen kwa dunia.
Wewe hata ndio maana Mungu amekunyima mtoto wewe.
Kwani ni mara ya kwanza kwenda wewe ndio huwezi zaa.
Unajua huyo mtoto ako na mama mwingine huko anamshughulikia.
Uko sure aje? Uko sure
Hata yeye nitamzalia mwingine nimwachie hapa ale.
juu
Juu anajua kushughulika.
Hey, there we have started.
unaona siwezi kuwa sure sababu huyo mtoto wako.
Habari ndio hiyo.
Kwa hivyo unaona hapo mwisho wako hiyo chat imeandikwa "You block this contact." So kumaanisha na sasa umejuaje mtoto wa nani aje unaepa mtoto wako for real?
Hatuongei, we don't talk.
Mtoto mdogo.
Amekosa adabu, amekosa heshima.
Ni mambo ya familia, mambo ya familia.
Ana huruma, ana utu.
So kama umeblock your ex husband.
Alafu unajua tena ni ile si ati niko stable that much yenye naweza shughulikia mtoi. So ilikuwa issue yenyewe hadi tulienda kwa court and we settled things na ikabidi yeye ndo ameenda na mtoi juu yeye ndo ako financially stable. For now.
So ako financially stable kivipi? Na hapo kwa chat umeandika wewe
Ehe, huko amko mnasaidia.
mko mnasaidiana.
Unaona uongo tupu tu.
Please, mi naona tu hii conversation haiendi mahali.
Ndio mnatudanganya.
Let's just stop it.
Hii kitu usifanye ikuwe big deal bro,
Juu
Like but bro,
unaona,
unaona wana try ku
unajua aliacha mtoi mdogo, aliacha mtoi mdogo.
usifanye ikuwe big deal. Ni sawa, ni sawa, ni vitu zi hufanyika.
kitu iko hapa ni huyu dem arudishe tu pesa. Sijui mbona mnaingilia life yangu.
No, kuacha mtoi,
Hiyo kwanza unaona hapo mahali unarudia rudia kwa pesa. Naona hiyo pesa ndio imekutoa Shamaho ukakuja Nairobi. Lakini wacha nikwambie msichana, hiyo pesa ni yangu na naitwa sirudishi. Yaani sirudishi
ona vitu
Pesa yako ni yake.
in capital letter.
Juu mlitafuta pamoja.
kuacha mtoi,
In capital letter sirudishi.
Mlitafuta pamoja, pesa yako ni yake.
kuacha
Pesa yangu yote yenye
Na
mtoi ni vitu za
ilikuwa
pesa yake ni yangu.
kawaida, ni vitu zi happen, mambo ya kawaida ya dunia inafanyikanga.
capital ni hiyo. So muingie mtafute pesa yenu yenye ulikuwa ati ulikuwa umekuja kutumia pesa yangu.
Kwani sasa
Una hata aibu, unawacha mtoto mahoho, eh?
bwana ongea.
Sijui huko maushago ushago mtoto na mashilingi na makamasi huko, eh? Ana hata motherly love, unakuja kuambia watu wengine utawazalia. Umeitishwa tenda ya watoto nini?
Sasa huu mpuzi ndiye anaongea mambo na watoto sasa. Huu mpumbavu ndiye anaongea mambo na watoto.
Na Tracy, nikuulize, huyo mtoi wako mdogo ako how old hiyo time ulimwacha?
Sai yako 4 years.
Hey!
4 years. But she's too young. Ni sasa
And they have been together for 2 years. So hata aliwacha huyo mtoto akinyonya.
Wacha nikwambie bro.
Wewe na mwenye alitupa mtoto kwa choo hamna tofauti.
Kiza, wacha nikushow.
Hamna.
Sina tofauti na wewe mwenye ulitupa kwa choo.
Aya, wewe na wewe mwenye unadanganya wanawake waache watoto wako.
Mambo na kuacha mtoto, kiza, mambo na kuacha mtoto ni mambo ya kawaida, vitu zi happen.
Ndio maana Mungu alikunyima mtoto wewe. Hebu sikia.
Kuna watu wanafanyanga wedo,
Sikia, sikia, sikia.
Na
wanawachana.
Una lose sense.
Sasa mtoto ndio kitu unatutishia
wanaachana.
Yaani mwanaume huna sense.
hapa.
I thought hata uko na ka small sense tu hivi ya kutokea mbele ya watu.
Sasa wewe tasa ndiye anaongelea mambo na watoto.
Huna.
Sasa huyu tasa ndiye atatua advice mambo na watoto.
Wewe sasa hata nimeshaanza kuelewa. Ndio maana Mungu amekunyima mtoto.
Wewe kwenda, acha kunipoint, usinipoint vidole hapa.
Wewe utafanya nini?
Wacha kupoint me.
Ala.
Mwanamke, usinijaribu tena wewe.
Wacha, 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 wacha tafadhali.
Na uko na nguvu ya kunipoint. Hebu nipoint tena nikuone. Aibika.
Sasa unaona, ngoja sasa Tracy, so reason uliacha huyo mtoto ni hujanipea reason ati si ati huyo ndo ako financially stable.
Mbwa wewe. Shetani.
Mbona ukaacha mtoto? Na Mike ulikuwa aware mnasema huyo hawezi zaa na bado huyo mtoto.
Na mnatupa watoto.
Bwana, sitaanza kuongea mambo tena bwana. Hii ni mambo ya kawaida zi hufanyika bro.
Afanye tu kufungua account,
Ala.
Mwanaume alikuwa ameitana
Ah.
alete hiyo pesa.
hapa kwa sababu ya pesa, na hiyo pesa sipeani.
Tutashindia hapo. Tutashindia hapo. Hivi vitu za kawaida zinafanyikanga.
Pokea habari. Sipeani. Alikuwa ameitana hapa juu ya pesa.
Mambo na mtoto wake achana nayo bana.
Kazi ni kushinda kuzunguka huku na pesa yangu na malaya. Hiyo nayo imekoma na inakoma. Niliwaambia nitawakomesha polepole.
Hatukuja hapa na mambo na mtoto, tulikuwa tunaongea mambo na do.
Hiyo pesa mlitafuta pamoja. Sijui mbona tunashinda
Na
Wewe
tumejirudia.
kama sio to, si story na do, tuachane nayo.
nimekwambia huna nguvu ya kuongea hapa wewe. Hata vile nimejua ulitupa mtoto nimekudharau zaidi.
Na nikuulize Tracy, After mmeacha communication na huyo bwana wako huwaga unaongea na huyo mtoi? Ama do you support your child in any kind of way?
Kusupport mtoto ni once in a while, unaona? Sometimes kuna do na upkeep yake na mjenga, sometimes ya mtoi, unaona, hiyo ni kidogo kidogo, sio kila time.
But unajua Mike, unaona Mike, unaona huyu kwa hiyo chat mwisho imeandikwa "you block this contact", kumaanisha yeye na Martin there's no way they are communicating.
Natumanga Mike akinipea.
So hata
Hiyo pesa yenye anapeananga ya mtoto bado mwanamke ndio anakula.
sasa itakuwaje wana communicate na huyu amemblock?
Karibu Nairobi, utakaribishwa hii Nairobi vizuri.
Okay, ule mtoi ananiambianga sometimes huwa anaendanga kwao kwa mamake, sometimes kwa bwana yake, unaona?
Wacha niwaambie hii story inakuwa refu. Sawa? Na naona mimi ni kama sina support. Eh? Last time huyu aliita mama yake. Hata mimi nataka mama yangu akuja hapa
Wewe
Nani ana mama?
tuongee.
kwenda huko na mama yako huyo.
Nani ana mama? Hata mimi nitaleta mamangu hapa.
Mama yangu kama nani hapa malaya wewe?
Mamako.
Mama yangu pia akuja hapa tuongee. Eh.
Hata venye unaleta hivyo malaya, ndaleta mamangu hapa unitusi malaya mbele ya mama
Ah, mama yako utatutishia juu uko na mama.
Wewe yani hauna nguvu ya kuongea.
yangu.
Nani ana mama bwana?
Wanawake wakiongea funga mdomo.
Wewe ndio wanawake wakiongea unafunga mdomo.
Sasa wewe ndio unafaa unyamaze.
Juu wewe una mtoto.
Wanawake wa watoto wakiongea, you
Wewe unaitwa mwanamke aje na una
Mtoto mwenye
shut up.
mtoto?
wewe na mwenye ulitupa mtoto kwa choo mna tofauti.
Nyamaza wewe.
Na nimekwambia usishinde kuni shut up.
Shut up.
Eh?
Wanawake wa watoto wakiongea, wewe
Tunastahili kumshika vizuri,
Kwa hii ndoa mimi ndio mwanaume.
unanyamaza.
tumdiscipline. Tunastahili kumdiscipline.
Eh, juu wewe hujui kufanya kazi, kazi ni kutumia pesa.
Sasa huyu sasa ndiye anatu advise mambo na watoto sasa.
Imagine.
Tasa mkubwa.
So acha nikuulize.
Kwa hii marriage nimesema mimi ndio mwanaume.
Huyu mpumbavu mpuzi.
Juu wewe you are a lazy man, hujui kufanya kazi, kazi ni kutumia pesa na pesa yangu natumia vibaya.
Umbwa wewe, stupid.
Kama hivyo ndio mama yako alikufunza, ndio kuja na huyo mama yako mwenye alikufunza
And
Wewe ni tasa.
hebu ona huyu
kuspoil wanaume.
Nyamaza.
kazi kuongea tu hapa.
Pumbavu.
Eh?
So Mike, sasa
Takataka.
Hebu kwanza endea mtoto huko ukampanguze makamasi na mashilingi huko ushago ndio ukuje utuongeleshe.
nikuulize kidogo.
Muone.
Mbwa eh. Stupid.
Kidogo tu, kidogo tu. Mike, sasa kidogo Mike, kuna swali nitakuuliza before tu huyu tuangalie story ya mama ya huyu.
Jinga wa mwisho huyu.
Wewe before mkujiane na huyu, ulikuwa unajua kuna Martin, si ndio?
Eh.
Ulikuwa unajua kuna mtoto?
Mimi ndo niliwa iko hivyo.
Jibu tu directly, don't beat around the bush.
Eh, nilikuwa najua.
Usilete story mrefu. Ulikuwa unajua hivyo?
Nilikuwa najua. Eh.
So before mkuwe pamoja, wewe ndio ulikuwa umemencourage Tracy achane na bwana yake na mtoto.
Eh.
Mtoto mdogo.
Eh.
Huo mtoto ulimwacha akiwa how old? Umesema sasa yako 4 years.
Some months. One year, some months. Sikumbuki.
Yeye mwenyewe hata ajui alizaa huyo mtoto lini ukifuatilia.
But nilimwacha at least kanaweza simama.
Serious.
So huyu unajua mwanamke ananijudge na yeye hana mtoto.
Hata afadhali mimi mwenye sina mtoto sasa. Eh? By the hata nimeanza kufeel better kama mtu anaweza zaa mtoto wake na awache. Eh? I've started feeling better. Hmm? Hey!
Sijui kama unaweza niruhusu niende bro.
Tunaongelea hii story.
Hii vitu mimi sitaki tena.
Ah, wewe enda bwana. Na ukaa ukijua pesa upati.
Na utaendaje bila hiyo 150K?
Na arudishe pesa. Focus.
Sasa tu story zinakuja, story mingi tumekuwa tunaongea no, story na do, unafanya story ya mtoto inakuwa big issue na ni kitu tu
Pesa haupati.
I think tutafind a way venye hiyo pesa
ndogo.
So bro,
itakuja.
Continue finding a way.
nikuulize kama
You'll find a way for the rest of your life. Continue finding a way.
sasa kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Hiyo tu ni kidogo tu nimewaonyesha. Ngojeni, the big one is coming.
Sasa kama Tracy alikubali kuacha bwana na mtoto wake, huo ni kama hiyo ni red flag kwako Mike?
Hiyo ni
Sasa kama yeye ndo aliniambia nimwache.
mimi ndo nilimshow, hizo ni mambo ya kawaida.
Huyu hata akiambiwa tujinyonge anajinyonga.
Ule mtu ulikuwa naye before ule jamaa, unaona mambo ya kawaida.
Stupid lady.
Kuacha mtoto ni mambo tu ya kawaida, anakujanga na sahani yake, unaona eh.
Sawa.